Party ya Mrs. King D, tupo King D Village B level, mtaalamu fundi majumba, lakini pia balozi wa King D Auto Spare.
Yeah. Yeah.
Bwana, leo ni usiku wa mama, wiki kadhaa hivi nadhani wiki mbili tulikuwa na birthday party pia ya King D, lakini leo ni siku nyingine tukiwa na birthday ya Mrs. King D.
Yeah.
Kwanza uwepo wako siku ya leo, tunakumbuka wiki zile mbili ulikuwa Kigoma bwana, kwenye pilika pilika.
Ah, huyu jamaa anaongea sana.
Ulikuwa kwenye pilika pilika bwana, birthday ya King D hujaonekana pia.
Ah. Bana, kwanza kabisa nina furaha kubwa sana kushiriki kwenye siku ya kuzaliwa ya mke wa ndugu yangu, wa rafiki yangu, wa bosi wangu. Ni bosi wangu kwa sababu King D ni mmoja kati ya watu ambao wanilipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kutangaza spare parts za King D, ni brand ya King D, na nilikubali kuzitangaza spare za King D kwa sababu niligundua na nikafanya utafiti nikaona kwamba ni spare ambazo ni genuine na zinaweza kuwasaidia Watanzania wakaweza kutumia kwa muda mrefu bila kurudia tena kununua tena. Umeelewa vizuri? Lakini kwa nini niko kwenye sherehe ya mke wake? Huyu mke wa King D ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuja na bahati kubwa sana kwenye maisha ya ndugu yangu. Mimi nakumbuka maisha ya ndugu yangu tulivyokuwa tunaishi Kigoma, namna tulivyokuwa tunahangaika, vumbi tupu, nanuka oili muda wote kila sijui kama unanielewa. Lakini mama amekuja na kila siku huwa namwambia maneno King D. Akitaka kujua kwamba ameoa mwanamke mwenye bahati, ni siku ambapo atamkorofisha huyo mwanamke, ndo atagundua kwamba bahati inaondoka. Umeelewa vizuri? Ni mwanamke ambaye ni mpole, ni mpole, ana nidhamu, anamsikiza mme wake, anamsaidia kazi mme wake, biashara zinakwenda, mwaminifu. Wanawake wengine akiwa na maisha kama haya, ukichungulia unakuta tayari kaishajenga kwao nyumba 4 5. Umeelewa vizuri? Lakini angalia jinsi walivyoweka mguu chini, wamemaliza jengo lao, nyumba ambayo ni jumba la kifahari kabisa, kasri hapa Salasala.
Uzijui.
So mimi nimekuja kwa ajili ya kumpongeza mama yangu na kumuombea aishi maisha marefu ili tuendelee kupata hizi baraka ambazo amezileta kwenye familia yetu, lakini pia tuendelee kupata busara zake na hekima zake alizonazo. Mungu akujalie maisha marefu mama yangu. Endelea kumpenda ndugu yangu, na yeye na huyu yeye wewe nakubembeleza, yeye huwa namuamrisha kwa sababu tunajuana, umeelewa vizuri? Yeye huwa namuamrisha kwamba angalia namna mwanamke alivyokuletea bahati kwenye familia. Wanaume tuna mambo mengi, lakini mwanamke wako ni mvumilivu, anajua kwamba mwanaume wangu tumetoka naye wapi na tunakwenda wapi. So ukipata mwanamke kama hivi ni bahati. Kwa sababu sisi tunajua wanawake, anaweza kukuvuruga, unaweza ukaamua kufunga maduka yote ukachanganyikiwa. Sio kama unanielewa. Huwezi kufanya kazi kwa raha kama una mwanamke ambaye ni kivuruga. Lakini angalia jinsi ilivyo. Yaani nikimwona King D na mama hapa naona ni kama jinsi ambavyo hivyo Diamond na Zuchu. Zuchu ameongeza mabahati. Diamond sasa hivi yuko Marekani, anahamia Marekani, amenunua nyumba sio Uingereza, ananunua nyumba wapi? Diamond anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo Zuchu ameongeza vitu, bahati imeongezeka hapa. Ndo hapa. Umeona bana? Kwa hiyo nakupongeza sana mama yangu na umependeza sana. Nikasema kwa King D sikuja, lakini kwa mama nije. Hata kwenye harakati zangu amri nyingi za kusapotiwa zinatoka kwa mama.
Kwa mama bwana, peleka mkono.
Amri nyingi bana, msapoti Baba Levo. Wajumbe sio nani, mupeleke kwanza mkono kwanza. Kwa hata siku moja nikiwa mbunge, hii familia lazima niikumbuke maisha yake.
Lazima uikumbuke.
Yes, kwa sababu ni watu ambao wamenisupport kwa namna moja au nyingine. Baba Levo, usiende bila suti. Kwa sababu bana, mchukua hata hii, kanunua hata suti mbili tatu za kufika kitokea mbele ya wajumbe, uwe na muonekano mzuri. So I'm so happy. Hii ni familia yangu na pia mimi ni mfanyakazi wao, kwa sababu wananilipa kutangaza brand ya King D.
Yeah.
Yeah.
Maana hiyo Mrs. King D anaweza kawa sasa rasmi ni mama yako mlezi huyo.
Yeah, una ubaya gani hiyo? Hiyo unaona ni mbaya hiyo?
Maana Zuchu ni mama yako na umesema nyota wanaendana.
Hiyo ina ubaya gani? Namna ambavyo ananilea, namna ambavyo ananisupport kwa moja kwa moja, nampa mamlaka. Mama, nilee ndugu yangu, nisupport.
Akitoka Zuchu ni yeye.
Ni huyu. Akitoka Zuchu, niko hapa kwa King D najigaragaza. Hey, maisha yanataka hivi, ngoja maisha yanataka shukrani. Lakini maisha lazima uwe na unaweza kushukuru. Umeelewa vizuri? Unaweza kushukuru. Kama hauna shukurani, kuna baadhi ya vitu vyako vitakwama. Na mimi huwa nawafundisha hata vijana hao wote akina Barnaba akina nani, nawafundisha, namwambia Barnaba, sikiliza bana. Kuna kwa mfano mtu kama Barnaba kafanya kazi zake nyingi, akipiga jioni na Diamond linaenda, anashukuru kweli. Hamna mtu anashukuru kama Barnaba, anaweza kushukuru mpaka ukamwambia basi inatosha. Umeelewa vizuri?
Na ndio hivyo hivyo hata wasanii wengine napenda wawe na shukurani. Umeona bana, leo nimepost kipande kimoja kile cha wimbo wa Power. Diamond namna alivyokuwa anamfundisha Mbosso kupita kwenye melody, ana rekodi, anamwambia pita hivi, nenda hivi, weka hivi, weka hivi.
Yeah.
Kusema ile nashukuru kiongozi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Ni kitu kizuri.
Umeelewa vizuri? Kumbuka huyu mtu anamtengenezea hit huyu wa Mbosso wakati tayari kashatoka kwenye lebo.
Basi. Kwenye lebo.
Angalia hiyo roho.
Ndio.
Angekuwa mtu mwingine angekuwa na chuki, hawezi kukupa hit, angekupa hit ya nini?
Barnaba anajitegemea lakini anampa.
Lakini Barnaba anajitegemea, arudisha hata shilingi 10 kwenye WCB, lakini anampa hit. Barnaba anapata mahela, anazunguka. Na unamjua Barnaba talent yake ni kubwa sana. Anachokuwa nakitaka Barnaba ni booster tu, boop, kipaji kinaonekana. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo wasanii wote wawe na shukurani. Umeelewa vizuri? Na leo niliposti wimbo wa Power. Kama kijana atajaribu kujibu, nitamuonesha namna alivyokuwa anafundishwa kuimba tena wimbo wa moyo. Moyo na sidai. Oh, paka konzi alipigwa. Kwa namna ya kufundishwa vitu.
Diamond alimtia konzi.
Sasa tulia, akileta unana. Mimi unajua mimi vitu vyote ninavyo. Kwa tuwe na shukurani. Mama, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana King D, nashukuru sana, Mungu akujalie. Na Watanzania tunaendelea kuwasisitiza kwamba brand bora ya vifaa vya pikipiki ni King D. Au sio bana? Tunasema China ndogo. China ndogo, na tunakwenda Mwanza, tuna Mwanza mguu kwa mguu.
Bei imefariki.
Au sio bana? Mwanza tunafika pale, njooni Mwanza tuwaoneshe namna ambavyo ugumu wa bidhaa za King D ni tofauti na bidhaa zingine. Acheni kununua miogo, nunua King D. Ikikuharibikia sisi tunakupa mpya hapa hapo, kwa sababu sisi tunajua za kwetu haziharibiki. Au sio bana? Ni genius.
Yeah. Yeah.
Yeah, una swali lingine kijana?
Sawa. Leo tupo kwenye usiku bwana Mrs. King D. Tumalizane na wewe alafu tuongee na ndugu zangu.
Yes.
Umesema
Kwa upande wangu mimi nasema happy birthday, na naweza nikamwimbia hapa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Mama King D. Happy birthday to you. Hey! Ukishakuwa na mke anayekupenda na kulea, huyo ndo mama yako.
Ndio.
Nakwambia ukweli, yeye ndo anajua kila kitu kuhusu wewe.
Yeah, ndio. Bilevo.
Mama kafanya kazi yake kamaliza, amemwachia sasa. Huyu ndo anamjua huyu anavaaje, anafanyaje, anakula nini, shughuli anaifanya.
Yeah.
Mama yako huyu, tulia.
Yeah.
Mungu akusaidie sana.
Bilevo, tumalizane na wewe.
Thank you.
Mama yako namba moja nasikia tunaambiwa bwana Kijacho.
Haya.
Unategemea kupata mdogo wako.
Zuchu atazaa mtoto wa kiume na hiyo sio mbaya.
Yeah.
Ni mtoto wa kiume na sio mbaya.
Sio mbaya.
Ina ubaya gani?
Haina ubaya.
Sasa kingine ni nini?
Mtoto wa kiume.
Kingine ni nini?
Hakuna kingine.
Swali limeisha. Bwana poa bwana, nashukuru sana.
Wewe bwana sawa bwana. Sasa tumalizane na King D bwana.
Haya.
King D mwenyewe ni Jack Correction, lakini pia Barnaba Classic. Kwanza hongera sana madam.
Asante.
Hatujawahi kukuona mbele ya kamera hivi bwana, leo tumekukamata leo. Neno lolote kwa King D, lakini pia usiku huu wa leo kwenye birthday party yako.
Neno moja kwa King D, nampenda tu, hamna kingine.
Umesikia? Ongeza sauti. Anampenda tu.
Amesikia?
Yaani hana maneno mengi.
Sina.
Limejitosheleza. Unampenda tu. Sawa bwana, tuhamie kwa King D bwana. Sikia hiyo. Barnaba. Nipo. Usogee huku kidogo tumalizane na wewe kabisa. Sawa. Wewe tunajua bwana, wewe sasa ndio utamuingiza.
Okay.
Tajiri, unajua.